Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, tuangazie reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania. Hapa ni katika jiji la Dar es Salaam na hapa ni stesheni Kamata Dar es Salaam, maeneo ambapo ndiko reli inaanzia. Inapoanza reli unakiona kituo kikubwa kabisa cha Dar es Salaam Passenger Station, kituo chenye muonekano wa madini ya Tanzanite. Hebu tizama, hiki unachokiona ni daraja refu kabisa ambalo juu yake kuna reli. Treni za umeme zitakuwa zikipita. Isiishie kusema, leo pia nitakuonyesha treni za zikipita juu ya daraja hili ili kulijaribu kuona kama tayari linaweza kuwa imara. Na hii unaweza kuiona sasa ni treni ya mkandarasi. Treni ya mkandarasi inapita katika reli hii juu ya daraja hapo, treni ya mkandarasi inapita, unaweza kuiona kabisa hiyo hapo ikiwa na mabehewa kadhaa yaliyobeba kokoto. Hapo ni Nkrumah Bridge, daraja la Nkrumah. Unaweza kuona kituo cha Gerezani bus terminal kile pale, na hapa reli inaendelea kupita, magari na usafiri mwingine utaendelea kupita chini, na hata reli ya zamani iliyoko chini itaendelea kutumika na treni zitakuwa zikiendelea kupita kama za Tazara na kadhalika, lakini treni za umeme zenyewe zitakuwa zikipita juu kwa juu kuelekea mikoani. Hebu tizama, barabara ziko chini, reli iko juu kama hivyo. Nini kilifikiriwa? Ikumbukwe treni zitakazopita katika reli hii zitakuwa zikitembea kwa kasi ya zaidi ya kilomita 160 kwa saa. Ni spidi kubwa kuwahi kutokea katika ukanda wa Afrika. Kwa hivyo inahitaji reli hiyo isikutane kabisa na magari na vyombo vingine vya usafiri. Haishii hapo. Huko mikoani maporini kutawekwa kabisa fence maalum kwenye eneo la reli ili kana kwamba watu na wanyama wasivuke hovyo, kwa sababu treni yenye kasi sana itakuwa ikipita. Daraja ni refu kweli kweli, eneo lote la mjini lenye vyombo vya usafiri vingi kabisa, msongamano wa magari na vyombo vingine, limewekwa daraja hilo ili kuhakikisha kwamba treni na kasi yake haipunguzwi kwa sababu ya magari, na pia ingekuwa ni ngumu kwa treni yenye kasi ya zaidi ya kilomita 160 kwa saa isubiri magari ambayo yanatembea barabarani, ambayo mengi yanakuwa kwenye foleni. Ndiyo maana reli unaweza kuona iko juu juu. Nikukumbushe tu ni reli ya umeme. Wengi mmekuwa mkijiuliza labda rais aliyeko Mama Samia Suluhu Hassan anafikisha wapi mradi huu? Je, ameshindwa, ameutelekeza au amefanyaje? Majibu ni haya hapa. Nadhani unavyozidi kuona kwamba watu wako site, unajua kwamba mradi unaendelea. Haishii hapo, itoshe tu kusema kwamba sehemu nyingi zinazidi kukamilishwa na mapema kuliko unavyotarajia. Mradi huu utazinduliwa rasmi na watu wataanza kuenjoy, mambo yatakuwa ni moto. Hapa ni kituo cha abiria cha Pugu, Pugu Passenger Station. Hiki ndio kituo kikubwa zaidi cha mizigo katika mradi huu. Vituo vilivyobaki vingi vitakuwa ni vituo vidogo, na kile kituo cha kwanza cha Dar es Salaam Passenger Station hakitahusika kabisa na treni za mizigo. Treni za mizigo haziwezi zikaingia pale Posta Station Kamata, badala yake zitaanzia tu maeneo ya Pugu. Na ukitoka Pugu unakuja kukutana na kituo cha Soga, Soga Passenger Station. Kituo cha abiria cha Pugu kinafuatiwa na kituo cha abiria cha Soga, na hiki ndio kituo cha abiria cha Soga. Kila kituo kinawekwa ukubwa kulingana na mji kinaokaribia, idadi ya watu kitakaotumia kwa makadirio, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Lakini nini kinaendelea? Kama nilivyokuambia, unaweza kudhani kwamba labda sasa hivi serikali imetulia, labda haifanyi chochote. Kuna vitu vinaitwa overpass na kuna vitu vinaitwa underpass.
Hizi ni overpass. Barabara zinapopita juu ya reli zinaitwa overpass, na pale barabara zinapopita chini ya reli zinaitwa underpass. Sasa hizi lazima zitengenezwe katika namna ya kudumu kama ambavyo reli itakuwa katika namna ya kudumu. Huwezi ukajenga reli ya kudumu miaka 100 kisha unajenga overpass ya kudumu miaka 20. One day daraja litavunjika, litaangukia reli. Kwa hivyo overpass zinasukwa, zinatengenezwa, na isitoshe kuambia zinasukwa na kutengenezwa, zinatanuliwa na kuwekwa lami. Yaani overpass hata ikikuwa polini huko inawekwa lami ili idumu kwa miaka zaidi ya ile iliyotarajiwa, kwa sababu inahitaji kudumu sawa na reli yenyewe. Kwa hivyo hapa hizi overpass zinapoendelea kuwekwa sawa, mwisho wa siku zitaimarishwa, mwisho wa siku zitawekwa lami, mwisho wa siku zitawekwa katika viwango vinavyotakiwa. Kwa hivyo maeneo ya vijiji ambayo yamebahatika kuwa na overpass ya reli ya standard gauge, basi yanabahatika kujikuta yana vipande vya barabara za lami ambazo zitakuwa zimetokana na kuwekwa kwa overpass. Kwa hivyo overpass itakuwa imeleta barabara za lami. Na hapa unakutana na kituo cha abiria cha mizigo pia cha Ruvu, Ruvu Passenger and Freight Station. Hiki unaweza kukiona ni kikubwa kwa sababu kitahusika na mambo mengi, na Ruvu kidogo ni mji mkubwa na ni eneo kubwa ambalo linahusika na watu wengi. Mbele kidogo tunakutana na daraja, na huu ndio mto Ruvu. Wengi mmezoea kuona pale Ruvu mkiwa mnapita na magari, mnaona na mitambo ya Dawasco, lakini huku ndiko ndani ndani uliko mto Ruvu, na madaraja yamewekwa kuhakikisha kwamba iwe mvua liwe jua, reli inapitika. Unaweza kuona madaraja yalivyowekwa, iwe mvua liwe jua, reli inapitika. Reli ya zamani ya MGR, Metric Gauge Railway au Meter Gauge Railway, iko chini kidogo. Hii ya sasa SGR, Standard Gauge Railway, iko juu kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti. Lakini nini kiko hapa? Unaweza kuona multiple tracks, reli nyingi sana zaidi ya 15 unaziona zimejipanga hapo, na minara ya mawasiliano ipo. Hii minara ipo njia nzima kwa ajili ya kuhakikisha ukiwa kwenye treni za umeme unasafiri 4G muda wote, wasiliana, chati, wasapika, Facebookika, tazama Jenafa na kila kitu. Usiseme siku like, siku comment kwa sababu ya network. Hizi ni marshalling yards unazoziona, yani maeneo ya karakana, maeneo ya kuhifadhi. Kwa ni maeneo ambayo vichwa vya treni, mabehewa, mitambo itakuwa ikifanyiwa marekebisho hapa na mambo mbalimbali yatakuwa yakifanyika hapa. Kichwa cha treni kimefanyeje, kinawekwa hapa. Treni imefika, kichwa kimechokwa, kinawekwa hapa. Inatakiwa ongezwe mafuta au chochote, yanafanyika hapo, inaingia hapo, kila kitu kinafanyika. Ni eneo la marshalling yards. Utakuta ni jengo, reli zimeingia kwa ndani, zimetoka, zimeenda kutokea upande wa pili. Unajiuliza kwa nini zinaingia afu zinaenda kutokea ng'ambo ya pili? Ni kwa sababu hiyo hapo kwamba vichwa vitakuwa vikiingia, mabehewa yatakuwa yakiingia yakihifadhiwa na kadhalika. Tunaondoka eneo la marshalling yards, tunazidi kusonga mbele. Hapa unaweza kuona fence kama nilivyokuambia kwamba reli hii kuhakikisha kwamba hakui na majanga, utaona kuna fence pembeni. Endelea kuitazama fence hii, imewekwa humo kuhakikisha kwamba watu na wanyama na kadhalika haviingii kwenye eneo la reli kuweza kusababisha ajali. Hapa tumeshafika Ngerengere Passenger Station. Sasa hapa Ngerengere Passenger Station ni eneo ambalo wakazi wa maeneo ya Ngerengere, Morogoro vijijini, Kizuka na nini watakuwa wanatumia kituo hiki hapa. Hata kikosi cha kule maeneo yale Chita 832, 842 watakuwa wanatumia hapo. Tunazidi kusonga mbele na unakutana na hizo zinazoitwa overpass. Fence unaendelea kuiona pembeni. Kuna wengine nikisema kuna fence njiani anaweza kafikiri uongo. Reli, kumbuka ndugu yangu, treni inatembea kwa spidi ya zaidi ya kilomita 160 kwa saa. Pande zote kuna fence huku na huku, kuhakikisha mtu asije akatoka huko, mnyamapori akatoka huko spidi anaingia kwenye reli anasagwa. Sasa kuepusha hayo, au hata gari, chombo, pikipiki kama bodaboda sometime nao unajuaga isije kuwa ajali. Kwa hiyo fence kama ile unaweza kuiona pembeni kule ni kwa ajili ya usalama wa watu na kwa ajili ya usalama wa wanyama, mifugo na nini. Una ng'ombe wako umewasahau, bahati mbaya wakaenda kula majani wakajikuta wameingia kwenye reli, unakuja kukuta kundi zima limesagwa.
Basi hii hapa ni overpass, eneo ambalo barabara inapita juu ya reli kama hivyo, lazima iwekwe imara sawa na ambavyo reli yenyewe ni imara. Kama reli ni ya kudumu miaka 100, basi overpass pia lazima iwekwe imara kuweza kudumu miaka 100. Na nilikuambia habari ya kwamba overpass hizi zinapigwa lami. Kwa hivyo kinachoendelea sasa hizi ambacho unaweza kusema kwa nini mradi haufunguliwi ni nini? Hizi lami unaweza kuona lami inapigwa kwenye overpass. Yaani ni ofa tu hiyo. Wanaojenga reli wanatoa ofa, sio ofa, ni kwa sababu wanahitaji reli yao idumu miaka mingi. Kwa wanataka kila ambacho wamejengea Tanzania kidumu miaka mingi. Hiyo ndio kampuni ya Yapi Merkezi ya kutoka nchini Uturuki, Yapi Merkezi, a Turkey company. Unaweza kuona overpass nyingine ina mkunjo, lakini overpass zote zinawekwa sawa standard, zinamiminwa, zinawekwa zege, zinakuja zinapigwa na lami. Unaweza kuona. Kwa hivyo ndio kitu ambacho kwa sasa kinaendelea kufanyika katika maeneo mengi yenye overpass na underpass, lakini reli kama reli imeshakamilika. Nadhani sihitaji kukueleza, unaiona mwenyewe. Waya za umeme zimeshawekwa, fiber cable za mawasiliano zimeshawekwa, minara ya mawasiliano iko njia nzima, njia nzima utakuwa ukipiga 4G au 5G kabisa. Unaweza kuona mwenyewe. Overpass ziko za kutosha kama hivyo na zinapigwa lami. Kijiji kama hichi kinabahatika kupata lami kwa sababu overpass imewapitia. Haya ndio mambo nilikuwa nayasema. Lakini hapa tunaingia katika manispaa ya Morogoro na hiki ndio kituo kikuu cha Morogoro, Morogoro Passenger and Freight Station, kituo cha abiria na mizigo cha Morogoro. Kutoka hapo utaelekea huko Kilosa, Dodoma, Singida na mikoa ya kanda ya Ziwa. Baada ya kuona mradi ambapo umefikia, nikiwa namaanisha reli imekamilika ujenzi na kila kitu isipokuwa sehemu za kumalizia overpass, lakini reli kama reli umeweza kuona ile treni ya mkandarasi inapita bila shida. Hebu tuambie wewe unasemaje kuhusu mradi huu? Usisahau kulike na kucomment, kisha